Mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA imekanusha kumuondolea lawama Naibu Inspekta Jenerali wa polisi Eliud Lagat kuhusu mauaji ya Albert Ojwang'. Taarifa ya IPOA ikifuatia ripoti za kurejea ofisini kwa Lagat. Haya yanajiri huku Mahakama Kuu ikikataa kutekeleza amri ya kumzuia Lagat kuendelea kutekeleza majukumu yake.
Naibu Inspekta wa polisi Eliud Lagat angali anachunguzwa kuhusu kifo cha mwalimu Albert Ojwang' na kwamba atachukuliwa hatua iwapo atapatikana na kosa lolote. Kwenye taarifa, mamlaka ya IPOA imesema kwamba afisa huyo mkuu wa usalama hajaondolewa lawama yoyote kuhusu uchunguzi wa mauaji ya Albert Ojwang' na kwamba uchunguzi unaendelea na iwapo naibu inspekta wa polisi Eliud Lagat atapatikana na hatia, basi mamlaka hiyo itapendekeza vilivyo kwenye ripoti yake. Haya yanajiri huku kukiwa na ripoti kwamba afisa huyo mkuu wa idara ya polisi amerejea kazini rasmi baada ya kuondolewa lawama na IPOA. Alipoulizwa iwapo Lagat amerejea kazini, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, ambaye alikagua uwanja wa Kasarani, alisema atatoa taarifa rasmi kuhusu masuala ya usalama nchini Jumanne mchana katika afisi yake.
Kesho saa 6 mchana nitatoa habari kamili kuhusu mambo ya usalama na nitafanya katika ofisi kuu ya wizara.
Haya yanajiri huku jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita akidinda kutoa amri ya kumzuia naibu inspekta huyo wa polisi kuendelea kutekeleza majukumu yake ofisini. Hii ni baada ya mwanaharakati Eliud Matindi kuwasilisha hoja ya kutaka mahakama kumzuia Lagat kuendeleza shughuli zake kwenye idara ya polisi. Badala yake, Jaji Mwita amemwelekeza mwanaharakati huyo kuwasilisha hoja hiyo kwa Lagat kupitia wakili wake Cecil Miller na kurejea mahakamani kusikizwa kwa kesi hiyo tarehe 23 mwezi Julai. Seth Olale, Runinga ya Citizen.